Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 2 za mwezi wa kwanza 2025, saa 6 majira ya Afrika ya Kati, huku ikiwa ni saa 7 tunaelekea majira ya Afrika ya Mashariki. Big up sana kwa wote ambao mko mnaangalia Baraka1 TV na kuendelea kuwa pamoja na B1 TV. Rwanda yapelekwa katika mahakama ya Umoja wa Afrika Mashariki huko jijini Arusha, na kesi yake itakwenda kusikilizwa sasa tarehe 12 za huu mwezi ambao tutauanza mwezi wa pili 2025. Na pia Mahakama ya Afrika ya Haki ya Binadamu na yenyewe pia imeweza kupokea barua kutoka kwa serikali ya Kongo kwa ajili ya kuishutumu na kuishtaki nchi ya Rwanda, na hivyo inasemekana ni hatua kubwa na muhimu pia katika utawala wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Big up sana kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Tulianza mwaka jana vizuri na tumekuja kumaliza vizuri. Big up pia kwa Ramake kutoka Afrika Kusini kwa kuendeleza harakati za Operation Saidia Mzalendo, bado ziko zinaendelea. Kwa hiyo unaweza kuungana na B1 kwa ajili ya kurahisisha hizo hatua ambazo tunazifanya. Pia big up kwa wote ambao mko mnaangalia Baraka1 TV, licha kwamba kuna wale ambao wako nje ya nchi kujaribu kutupatia baadhi ya taarifa za huko ambako wako wanaishi pamoja na ndugu zetu wa Rwanda ambao wanajifanya Wakongomani, kisha baadaye tena wanaanza kuja kuogopa kile ambacho wako wanatoa kama vile taarifa. So ili jambo nitaka tu niweze kulizungumza kwa makini zaidi. Nitaligusia tu kidogo kabla hatujaingia kwa hii mambo ya Rwanda kufikishwa mahakamani. So ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo tukua kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila siku. Tumekuwa tuko tunazungumza sana na ndugu zetu ambao wako nje na wengine wako ndani sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kuna wale ambao wako wanakuwa na ile courage ya kusema kwamba naitwa fulani, niko sehemu fulani, huku bwana tunaishi hivi na watu fulani wanafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kama ndugu yetu ambaye yupo Kenya aliweza kutuambia, akajitambulisha yeye ni nani na akasema kulingana na matatizo ambayo wakimbizi wa Kongo wako wanayapitia kule Kenya kwa kukamata zile nafasi za uongozi wa OIM, wanazipewa Wanyarwanda, kisha ambao wako wanapata ile urahisishwaji wa kesi zao wanakuwa ni Wanyarwanda kuliko Wakongomani. Donc Wanyarwanda ndio wanapelekwa mbele, afu Wakongomani wao wanabaki nyuma. Ushaelewa? Na Wanyarwanda ambao wako wanaenda kwa majina ya Wakongomani. Na ndio hiyo fujo yenye mko mnaona kwamba huku kwetu fujo iko inazidi kuongezeka, ni juu ya hiyo. Hawa jamaa wako na financially wako vizuri. Sawa? Wako vizuri sana kupitia finance. Sababu wako wanakwenda kule na objective moja kwamba wanajua ni Kongo ndio imewapeleka. Sawa? Ndio maana kwamba hii vita ya Kongo iko na faida kubwa sana kwa Wanyarwanda. Kwamba Kongo ndiyo imewapeleka nyinyi kwenda huko nje, na mnapokwenda huko mnakuwa mnachangia fedha kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kuendeleza harakati zetu kule, ili tuwe tunapata watu wengi ambao watakuwa wanakuja kwa jina la Wakongomani. Ushaelewa? Hii ni moja kati ya analizi ambazo nimekuja kuziona. Sasa tumebahatika kuwa na ndugu zetu ambao wako wanajaribu kutupatia baadhi ya miongozo na kutuonyesha kwamba jinsi hali iko, ila kuna wengine pia wako wanaogopa kudetermine au juste nini kiko kinaendelea, kusema kurehausser voix, batupatie madetail, kisha sisi tutakuwa tunajiimplique kwa kuweza kuileta ku niveau ya kimataifa, kwa sababu hii haiko normal. Sawa? Haiko normal kabisa, hata iko pia inaenda pia à la contre ya droit de l'homme. Hauwezi ukamuminimize mtu huku juu ya avantage yako, na ndio ile yenye wao wako wanalilia kwamba nini tribu ama communauté ya Batusi, Congo iko minimisé, iko négligé, iko rejeté. Et alors ndio objectif ya wao kuingiza vita ya ba M23 ba Twirwaneho juu ya kuja kudefendre ile minoritaire ya Batusi. Ushaelewa? Ile ni moja kati ya maobjectif zao, na hiyo kitendo yenye wao wako wanakwenda huko nje ya nchi ni ile. Sasa mimi ningeomba ndugu zangu, kama uko na habari, of course Selon journalisme éthique et déontologique ya presse inasema ke kama mtu hapendi kudévoiler jina lake, tout ça, identité complète yake,
When you hear a notification sound, you can press and hold the action button to listen to the notification.
oui, c'est normal. Unaweza ukaificha na quelquefois aussi détails ambazo ziko muhimu hizo pia tunazitaka, lakini sometimes bon, unaweza nikaficha identity yako, there's no problem. Ila mambo yanakuwa ya kunaenda, unakuwa unatoa detail ambazo ziko full package. Naona kuna mmoja mmoja hapo wametoa reactions zao tumezisikiza. Wengine pia kwamba bwana, audio zangu zifute, zifute huku kuna jamaa ambao wako na hatujui kwamba watatuwinda vipi. Sasa kisha mnajiita wazalendo, sisi ambao tuko huku tuko tunafaire face na ile mamenaces. Kuna dada mmoja ambaye yuko Marekani ni Mnyarwanda, sawa, anafika mpaka hatua yani ya kwanza kunitishia, na alizungumza hivi mara mingi, unaona mpaka ananitishia, wewe kwa nini huko unaungana na M23? Ngoja sasa M23 itafika kule, utakimbia hiyo nchi wewe, tutakamata hiyo nchi. Sasa bwana, huko mkongomani wa wapi? Kongo fasi gani hajui. Ushaelewa? Ndio wale Wanyarwanda wote wenye biko wanatoka huku Rwanda banaingizwa mule mu makambi, banaenda Kongo habayafikaka, Kongo hawapajui, Kongo hawaijui, wanaenda mjini wa Kongole, kisha kesho ndo wanaanza leta trouble. Na hii mambo yenyewe niko nawaambia leo, après 10 ans, 15 ans, les mêmes enfants là qui ont quitté l'Afrique au Rwanda banaenda États-Unis, batakuya réclamer bulongo ya banani, ya baba yabo yenye wanasema ni ya bakwabo, juu kule banaenda ku majina ya Bakongole. Eske mko na chai mwakili? Banaenda kule ku majina ya Bakongomani, wale watoto ya Kinyarwanda wenye biko kule leo hii, bamwa biko na 5 depuis baende, wengine 8, 4, ça va, mais après 15 ans, les mêmes enfants là batakia réclamer kwamba tunarudia kubulongo ya baba yetu. Ushona stratégie ya Paul Kagame yenye nafanya. Et alors ba autorité yetu, batu wenye biko censé kuanza ku débattre ile mambo abiko wanazungumzia même diaspora. Est-ce que kule hamna ma diaspora kwamba communauté yani ba fulani? Okay, tote ndejo ya kwanza m ya mondo. Est-ce que tabiki bino bito kwamba Banyarwanda bamuchwa baikalole kwamba bale ba Congolais, kisha après un certain temps banji bénéficier nte ba Congolais. Et alors twende après 15 ans, après 15 ans wiki bocho eta eto ben on na plupart ya ibo territoire d'origine Fizi, unaelewa pale, territoire d'origine Fizi, beaucoup d'entre eux mlikimbia nani? Ba Mai Mai. Aha. Bo, hii ni mise au point tu kidogo nilitaka nizungumzie. Tukuwe tunaishi na tuko tunafikiria hivi. Niko nasema hii un jour mtasema ki Rajabu alikuwa alisemaga kweli. Wale watoto watakia tuletea moto huku. Na ndio hivi tena maerere yenye tulifanya yenye bazee walifanyaka ni wakati wa kina Habyarimana na wakati wa kina nani, chef de cabinet wa Mobutu, l'ancien chef de cabinet wa Mobutu, nani alikuwa anaitwa, watakumbuka. Sawa, wakapepewa mafasi. Leo ndo wale ambao wako wanadéclarer que Kongo ni ardhi yao. Baba yake na kina Alex Gisaro, wa kina Mzee Gisaro wakatengeneza ile jina ya Banyamulenge. Leo kila Mnyarwanda iko na réclamer ni Mnyamulenge. Na Bafuliru benye jina yao biko pale tu, banaangalia tu. Na biko na ba leader, mais banaangalia. No reaction, no action, no evidence ambao wanaweza kuleta kwamba hii Mulenge haiko yenu, ni yetu. Hakuna, wanakaa. Jamani, tufikirie avenir ya watoto ya wajukuu itakuwa vipi? Hii pays itakuwa envahi beaucoup plus na Banyarwanda. Na wone kwa biko najifocaliser ni côté est tu. Nord Sud Kivu. Beaucoup plus Nord Sud Kivu. Territoire de Fizi, Masisi, Rutshuru, Nyiragongo. Unaelewa? Kisha mtasema kwamba Rajabu hakukwambiaga. Huko kwenye mko ndugu zetu diaspora, anzeni kuréclamer haya mambo ingali mapema. Si mko na vikao bwana, si mnajulikana, si mnaendaga kuna nani ku UN. Mfanye maplaidoyer mwanze kupeleka nani ku UN. Mwanze kuplaider juu ya cause. Mnaandika barua mnapeleka, mnasema Hapana, si ni Bakongole tuna regretter kuona ke ba victime ya guerre ya Est ni Bakongole, mais ba bénéficiaire ni ba Rwandais. Ba Rwandais ndio biko nakuya Kongo, banakuya banajifanya ke ni Bakongole, bachukua majina ya Bakongole ndio inabaleta huku nje. Et alors Bakongole eu peke banabakia mu makambi biko na souffrir. Mais ce sont les Rwandais benye biko privilégiés. Mwanze kuplaider swala, mnapeleka kule nani ku UN na pia mnapeleka kuna ni kuoni. So mnakakaa tu kule, mnakakaa kila mtu move yake, na hiyo ndio erreur sana yani ya siba Kongole. Hatuwazagi mbele. Sorry. Ni mwaka mpya, huu mwaka mpya lazima nitakuwa makali sana. Huu mwaka mpya nitakuwa makali sana. Siasa, uandishi wa habari, vyote tutachanga twende, kwa sababu tushakaa sana tuko tunajifanya kwamba hatuoni, tuone jinsi viongozi watafanya, lakini hawafanyi kitu. Kuna jinsi raia na ni wao pekee watajiweka kwa pamoja waweze kujimobilize, lakini hawafanyi kitu. Donc il faut tuingie sasa tuanze kusukuma. Muplaide juu ya hii cause. Hii ni cause yenye kesho itakuwa kubwa, ili iko bombe yenye iko chini chini, kesho sasa itakuja kupasuka, itaua watu wengi sana, itaangamiza taifa kubwa la DRC. Wakina Felix Tshisekedi, wakina Kamerhe, wanani hawaoni, basi biko na souci, hawana souci, biko nakula mzuri, wanavala mzuri, watoto wao banasoma mabulaya mawapi, donc biko bien. Mais si ba paisible citoyen, si ba maskini, batoto ya ba masikini, ba kumashamba, ba villageois, ndo tuko beaucoup plus victime ya hii mambo iko nafanyika kule. Wa obwela aita wa uwa ni kila biyo. Anayekuambia anashinda mwenye anakupa, mimi na jendea zangu. Kisha Waingereza wanasemaje? The Wafaransa. I don't care. So mahakama ya Arusha imeweza kupokea kesi ya Kongo ikiishtaki nchi ya Rwanda kwa kuendeleza mauaji huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuiba mali za nchi na hivyo kufanya wananchi kuishi katika maisha magumu na mabovu kwa kukosa mahitaji muhimu: chakula, afya, sehemu za kulala na mambo mengine mengi tu ya kibinadamu. Sasa hatimaye mahakama hiyo imeweza kutoa mwendelezo na muktathari wa kesi ambayo itafanyika, na hiyo kesi itaanza kabisa kusikilizwa tarehe 12 za mwezi wa pili 2025 jijini Arusha. Ukiachana na jiji la Arusha, pia Kongo iliweza kupeleka kesi yake katika mahakama ya haki ya binadamu ya Afrika ikilaumu Rwanda kwa mauaji ya raia na kuwanyima haki zao kama vile wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kesi zote hizi zitasikilizwa mwezi wa pili kupitia Wizara ya Sheria na Mlinda Muhuri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Constant Mutamba ameweza kuonyesha kuridhika na kitendo hicho cha Umoja wa Afrika na Mahakama ya Afrika ya Mashariki kuweza ku announce kwamba hii process itafanyika tarehe 12. So mwendelezo wa kesi dhidi ya Rwanda na kwa makosa yaliyofanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukiuka haki ya kibinadamu inaendelea vizuri, amesema hivyo waziri wa sheria. Hayo yaliongeleka kwenye kikao cha mawaziri wakati rais akiwa ndo anaongoza hicho kikao. Pia kuna kesi nyingine hiyo ya haki ya binadamu katika mahakama ya Afrika ya haki ya binadamu. Waziri wa sheria na mlinda mlinzi wa muhuri na mlinda muhuri wa jamhuri Bwana Constant Mutamba amethibitisha kuwepo kwa kesi hiyo na kusema kwamba huo ni ushindi wa awali kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ladies and gentlemen, let us talk about this. Waziri wa sheria na mlinda muhuri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Monsieur Constant Mutamba amethibitisha kuwepo kwa kesi hiyo na kusema kwamba this is the good beginning and this is the victory ile ya awali. So tuzungumzie kwanza hii sentences ambazo ziko hapa. Kongo kwenda kuishtaki Rwanda katika mahakama ya East Africa Community Na pia kuishtaki Rwanda kwenye mahakama ya Afrika ya haki ya binadamu. Na kesi hii kuwa announced kwamba itafanyika tarehe 12 mwezi wa Februari 2025, 2025. So imekuwa iko ni victory ya mwanzo kwa Kongo, amesema waziri wa sheria Bwana Constant Mutamba. What do you think about this? Yes, kunafikiria kwamba hii iko na impact kubwa kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vis-a-vis na mambo yote ambayo Rwanda imekuwa ikiyafanya? Na je, mahakama ya East Africa ambayo iko Arusha itaweza kuleta suluhisho katika hili? Nina kumbukumbu moja nzuri sana. Kama Burundi Wahutu walifikia kuchukua mamlaka, namaanisha hayati Petero Nkurunziza, wakati FDD CNDD wako wanapigana huku mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana ndani ya tarafa ya Fizi, ambako walikuwa wako wanasaidiana na Wamaimai kipindi hicho, na hivyo kupambana vikali na serikali ya kina Ndadaye, nani, ya kina Pierre Buyoya, ambao walikuwa ni Watutsi na Watutsi wengine ambao walikuwa wanapiganisha. So baadaye wakakubaliana kwenda kwenye mazungumzo ya Arusha. Huko wakakusanyika wote kwa pamoja na mahakama ya Arusha ikakamata kesi hile. Baadaye wakaizungumza, wakakubaliana kwamba tuweke silaha chini, twende Burundi, twende tuyazungumze. Wakaweka silaha chini, wakaleta watu wao na wakaenda kwenye uchaguzi, na mwisho wa siku ule uchaguzi ukaweza kumpitisha Bwana Petero Nkurunziza kuwa kama rais wa Burundi. Unaona kile kitendo kilifanyika? Kile kitendo kilifanyika vile na Burundi ikafaidika na mahakama ya Arusha. Sasa je, Kongo itafaidika na mahakama ya Arusha? Tuzungumzie hii fact. Burundi kama ilifaidika kwa sababu walikuwa ni Warundi wako wao ndio wako wanapigana. Na serikali ya Burundi ya kina ya Watusi kipindi kile ilikuwa na reconnect iko na faire face na waasi wa nchi ile ambao wameasi nchi wamekuja nje. Sasa kwa kesi ya Kongo, Kongo iko inaishutumu, inailaumu Rwanda, nchi jirani, sawa, kwamba yenyewe ndiyo iko inaiagrese. Haiko aseme ni mwasi wa Mkongo ndio iko na agrese Kongo. Hapana. Na Rwanda nayo inasema kwamba mimi siko na agrese Kongo na wala sina programu yote na Kongo, ila Kongo iko ina entretenir ba FDLR wenye iko na wapatia arme na mamunition juu bakwiye bapindue serikali ya Rwanda. Unaona kisi dossier kwa hapa hiyo. Kisha Kongo inasema kwamba huyu huyu Rwanda ndio iko natumia M23 Alliance Fleuve Congo juu ya kuja kusemer terreur mu Kongo. Rwanda inasema aka mie si juani kabisa na M23 wala sina chochote na M23. M23 ni Bakongomani. Biko napigana ebo kwebo. Ifo serikali ya Kongo iongee na wanani na Bakongomani wenzao wamalize vita. Eske kuna ile maanalizi yangu hapa? Mambo iko hatari. Unaona? M23 ni Bakongomani. Kwa hiyo wakae wao chini waongee wamalize. Huku serikali ya Kongo inasema mimi sitaongea na M23. M23 ni terrorist. Na ni terrorist mwenye iko supported na nani? Na Rwanda. Kwa hiyo nitaongea na Rwanda mwenye iko namtumia M23. Kwa mawazo yangu ya awali, bo siko juriste, sikufanya sheria. Lakini mdogo wangu amefanya sheria. So anaweza kawa anaelewa vizuri sana hiyo. Na watu wengine wakina Maître nani, Maître Valentin Yangi, msemaji wa UDPS Sid Kivu, na wametre wengine, na wasalimu sana wanasheria wetu wa Kongo, Professeur Mbata Kinshasa, akina Maître nani, wametre ni wengi sana ambao tumesoma nao. Hao ndio wanaweza kuitafsiri sheria, licha kwamba ya wanasheria wetu ni wa Kongo wanakuaga na akili zao, wanakuaga wanatafsiri sheria kulingana na nyakati zao wenyewe. Mtu anatafsiri sheria juu ya faida yake, lakini hata itafsiri juu ya faida ya wananchi. Donc hata wewe ambaye ukusoma sheria, ukisikiza tu haya maneno yangu maniko na yazungumza hapa, Utapata picha kwamba hii kesi ya Arusha itakuwa haina faida yoyote. Licha kwamba waziri wa sheria anasema kwamba hii kesi kwa hivi tayari ni ushindi wa kwanza kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Constant Mutamba ni mwanasheria na anaelewa sheria. Na yeye ni mmoja kati ya wanasheria wachache ambao wako wanadefinire sheria gisi sheria inatakiwa iwe. Ushaelewa? Sasa Rwanda pia inasema Kongo iko ina patia nani FDLR silaha. Kongo nayo inasema aka na mimi sina mpango na FDLR. FDLR nayo inasema na sie ifo tuongee na serikali ya Rwanda. Unaona? Donc mambo iko ni flu. Ni kutupiana kabumbu. Huyu anatupa huku, huyu anatupa huku, anatupa huku, huyu anatupa huku. Kwa hiyo ndio jinsi hii kwa hapo. Le reste wewe pekee utafanya maanalizi yako ili uweze kujua kwamba ambacho niko nazungumza kitakuwa na impact ama ni 0 sur 0. Waziri wa sheria Bwana Constant Mutamba baada ya kusema kwamba huu utakuwa ni ushindi wa awali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa kuwa kesi hii ilifunguliwa tokea 2003. Ndio hii kesi ilifunguliwa toka 2003, lakini itakuja kusikilizwa sasa vizuri vizuri 2025. Pia Constant Mutamba ameikumbusha pia CPI, mahakama ya kimataifa ya uhalifu na ICC, kwamba ifanye haraka iweze kuja Kongo kwa ajili ya uchunguzi wake. Utakumbuka tu kwamba ICC iliweza kuannounce kwamba itakuja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya uchunguzi wa kivita, na makundi ambayo yako yanalengwa ni magaidi wa M23 pamoja na makundi ya kina Maimai. Sababu sasa hivi tuko na makundi mawili ya watoto wa nchi, kuko wa Maimai na kuko Wazalendo. Wa Maimai ndio wale ambao wako tofauti na RAD. Wakina Codeco, Wazaire, Twirwaneho. Twirwaneho ni M23, ni branch ya M23. Hata mteritori ya Fizi yote mwenye kwamba anapingana na RAD, donc ule ni Maimai. Mwenye iko sasa na RAD ule ndo mzalendo. Unaona bwana? Kwa hiyo ndo hicho ambacho nilitaka niweze kuzungumza na ndugu zetu ambao wako ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa habari hizi za moto za saa 6 ziko ni hivyo. Tukutane pia saa 9, nitakuja na habari nyingine kali sana. Tutafanya restitution ya ile vita ya Minembwe na pia tutagusia kuhusiana na mahakama ya Butembo kuweza kuwafikisha kizimbani wanajeshi 23 wa FARDC ambao walikimbia vita huko Lubero na kuwa natoa habari za kijeshi kwa magaidi wa M23. Unaona? Hii hapa saa 9, kwa hiyo usitoke pembeni ya runinga yako. Lakini ndugu zangu diaspora, mtaendelea kutupa support kubwa because we really need your support. Nyinyi kule ndo mko mnaishi na hawa jamaa Wanyarwanda. Sisi huku tuko nao. Tuko nao lakini wanajijua kwamba tunaishi nao vipi. Ushaelewa? Wanajua kwamba tunaishi nao vipi huku. Sasa kule wako free sana. Lakini huku huwezi kuona ukaona wanaandamana. Kwamba tunaandamana hivi hawawezi. Lakini huku kwenu kwenye mnaishi huku wanaandamana, wanapiga kelele, lakini huku hawawezi. Juu wanajijua kwamba ni nani. Na ifo kuwa na sensibiliser raia. Hata watoto wetu kuwa mnawasensibiliser kwamba huku kwenye mnakuja kuna taifa linaitwa Wanyarwanda. Liko jirani yetu. Wanajitaga ni Wakongomani, mais ce sont des Rwandais. Kuko ile mavrai cas ya ba réfugiés rwandais wenye batoka Rwanda avant indépendance. Bon, kama sikosei. Ile mavrai cas zile ziko zile sio pinga ziko, mais hii makazi zingine zote ni bikia, eh? Bikia ni miozo. Ile mavrai cas kabisa yenyewe ile iko. Mais ya mingi sasa hivi ni miozo. Haiko bale ba vrai Rwandais ba réfugiés ba bengine wote ni hapa hapa tu, mtu anatoka Rwanda anakuja anajipachika jina je suis congolais. Anatoka tu akiwa na Gisenyi hapa anakuja je suis congolais. Anatoka je suis congolais. Donc vitu vinaenda hivyo ni shagara bagara. So tukutane pia magharibi mchana. Rajabu Akili Kabonga 2025. Changement de fréquence, changement de mentalité. Il faut tout changer mentalité na biso. Biso nyonso, Congolais partout, partout ozali. Il faut kaka kuchanger mentalité na yo. Façon yenye tuko tunaishi nayo mu 2024, il faut totika yango na sima.
Siko tozoluka nde mbele.